Hatua zilizochukuliwa na serikali kupunguza bei za mafuta nchini. Kupanda kwa bei za mafuta katika soko la dunia ndiyo sababu kubwa ya kupanda kwa bei hizo katika soko la ndani. Licha ya kuwa serikali haina maamuzi juu ya bei ya soko la dunia, imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kupunguza makali ya ongezeko la bei hizo nchini. Kwanza, Oktoba 5, 2021, serikali ilipunguza tozo mbalimbali za taasisi zake kwa kiwango cha shilingi 29.38 kwa lita ya petroli, shilingi 30.05 kwa lita ya dizeli na shilingi 26.99 kwa lita ya mafuta ya taa. Pili, kwa Disemba 2021, serikali imeahirisha kukusanya ada ya mafuta, yani petroleum fee, ya shilingi 100 kwa lita kwenye mafuta ya petroli na diesel. Hii imewezesha petroli na diesel kupungua kwa shilingi 100. Mfano, kwa Dar es Salaam ada hiyo ingekuwepo, petroli ingeuzwa shilingi 2610 na diesel shilingi 2492. Tatu, Shirika la Maendeleo ya Mafuta Tanzania TPDC lilishinda zabuni ya kuleta dizeli nchini ambapo unafuu wa mafuta hayo utaakisiwa katika bei za hapa nchini mwezi Februari 2022. Aidha, serikali inafanya kila linalowezekana ili kuepukana na madhara yanayoweza kujitokeza katika mnyororo mzima wa uchumi hapa nchini iwapo bei zitaongezeka kwa kiwango kikubwa.
Mama Yuko Kazini.